Nilikuja Kigoma na kuwapa ahadi kwamba moja, Kigoma haitakuwa mwisho wa reli, bali itakuwa ni kituo cha katikati toka Dar es Salaam kufika Kigoma kwenda mbele, na hiyo ahadi tumeanza kuitekeleza. Kazi na utu mwakeye.
Wananchi wote wa Kigoma wanafurahia sana ujio huo wa treni mpya, kwani sasa hivi watakuwa wanasafiri kwa haraka zaidi.
Kuanza kufanya kazi kwa meli ya Liemba, tafsiri yake watu wa Kigoma wanaanza kupata fursa sasa ya kuweza kusafirisha mizigo yao kutoka hapa Kigoma kwenda Kongo, kwenda Burundi, kwenda Zambia.
Aidha, Mheshimiwa Rais, tunatarajia uwekezaji huu utazalisha takriban ajira 600 za moja kwa moja pamoja na fursa nyingi zaidi za kibiashara, huduma na uwekezaji zitazochochea ukuaji wa uchumi wa mkoa wa Kigoma na taifa kwa ujumla. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, jambo la kutia moyo zaidi ni kwamba huu sio mwisho wa safari, bali ni mwanzo wa hatua kubwa ya uwekezaji katika Ziwa Tanganyika.
Kigoma oye!
Sisi wananchi wa Kigoma, hususan kina mama, tunasema tunafurahi sana kwa mradi huu kwa sababu ni mradi muhimu, umeifungua Kigoma. Ukiacha ametufungua kwenye barabara, lakini sasa anakuja kutufungulia kwenye masuala ya reli. Mara nyingi wanasema Kigoma mwisho wa reli. Kigoma ni mwanzo na mwisho wa reli, lakini mwanzo wa fursa.
Katika muktadha huo, Kigoma ina nafasi nzuri kijiografia na kimkakati kwa kuwa ni lango muhimu la biashara na uwekezaji linalotuunganisha Tanzania na nchi jirani ikiwemo Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Zambia. Hivyo meli za mizigo tulizozizindua leo pamoja na ujenzi wa reli ya kisasa utakapokamilika vitakuwa ni nyenzo muhimu zitakazotuwezesha kufikia maono na matamanio yetu kama nilivyoyasema na kama ilivyosemwa na wengine hapa. Niwahakikishie wana Kigoma pamoja na maeneo mengine ya nchi, tutaendelea na utekelezaji wa mipango ya serikali ya kuimarisha, kuendeleza na kuboresha miundombinu ya usafiri na usafirishaji kwa manufaa ya wananchi na taifa kwa ujumla.
Kwa kweli tunamshukuru kwa dhati Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hatua hii muhimu ya kufungua swala la usafirishaji, usafiri na usafirishaji.
Huu ni mradi muhimu kwa taifa letu, na kwa kweli kama ukikamilika utakuwa ni mradi wenye matokeo makubwa kwa nchi yetu. Kwanza, utaiunganisha nchi yetu Tanzania kupitia Kigoma na nchi ya Kongo.
Mungu aibariki Afrika. Mungu aibariki nchi yetu Tanzania. Atubariki wa Tanzania, na asanteni sana kwa kunisikiliza.